Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Gate, na Dr. Fadhili Emili. Father Gate, Father Gate, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Gate, Father Gate, na Dr. Fadhili Emili.
Imani kila mmoja anajua kulala ni jambo la umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu husaidia kupumzisha mwili, akili na afya kuimarika. Kama ilivyo kwa kula na kufanya mazoezi, basi kulala pia kuna umuhimu mkubwa sana. Ndiyo maana Mungu alituumbia usingizi. Ingawa kuna wakati mwingine tunakosa usingizi kwa sababu ya changamoto za maisha kama mawazo, kufanya kazi usiku au kukesha katika safari, lakini mwishowe tunapata njia sahihi ya kurudisha afya zetu kwa kupumzika sehemu yenye utulivu mkubwa. Sasa lengo la kukuletea simulizi hii ni nini? Nimeleta kwenu simulizi hii kukujuza kwamba hivi unafahamu kuna watu wengine hapa duniani kukosa usingizi kwao ni jambo la kawaida sana. Tena sio kukosa usingizi tu, bali huwa hawalali, yaani wao hawana usiku. Usiku kwao ni kama mchana tu au asubuhi, kwa sababu hawalali hata kidogo. Wengi tumezoea kusikia mtu halali labda amebana na kazi, yaani anafanya kazi usiku na mchana. Ila pamoja na ubize wote huo, atapata tu hata nusu saa ya kupumzika. Lakini kuna watu hawalali kabisa. Na leo tuwaangalie watu wachache ambao hawakulala kamwe kwa miaka mingi. Mwandishi ni Roda Makama na mimi ni Tausi Khalifa. Kuna mtu anaitwa Albert Harpin. Huyu alikuwa Mmarekani mweusi aliyeishi Trenton, New Jersey. Alijulikana ulimwenguni kote kama mtu ambaye hakulala kamwe kwa miaka 10. Inaelezwa kuwa mahali alipokuwa akiishi hapakuwa na kitanda, bali kulikuwa na vitu vichache tu kama jiko dogo la kupikia na kiti ambacho alikuwa akikalia. Usiku mzima aliutumia kwa kusoma gazeti akipitia ukurasa mmoja hadi mwingine mpaka asubuhi, ambapo alikuwa akiamka katika kiti chake na kuelekea kazini. Sababu ya jambo hili kwake halijulikani, lakini kuna wengine walihusisha na matatizo yalimtokea mama yake ambaye aliumia kabla ya kumzaa. Madai yake hayo yaliwavutia wataalamu wa matibabu, ambapo aliwafanya wamtembelee nyumbani kwake kwa ukaguzi. Lakini walipomtembelea hawakuweza kupata kitanda au fenicha yoyote ya kulalia. Walikutana na kiti tu ambacho alikuwa akikalia baada ya kurudi kazini. Licha ya kukosa usingizi, Harpin alikuwa na afya njema na ufahamu wa hali ya juu na hakuweza kupata usumbufu wowote kutokana na hali hiyo. Madaktari walifanya tafiti nyingi, ambapo wakati mwingine walikuwa naye karibu sana ili waweze kugundua nini kinamsibu huyu mtu, lakini hawakuweza kupata chochote kuhusiana na matatizo yake ya kukosa usingizi. Albert aliaga dunia mwaka 1947 akiwa na umri wa miaka 94. Na inasemekana kuwa hakuna mtu mwingine aliye na usingizi aliyeishi kwa kipindi kirefu kama yeye, na inaonekana kwamba alifariki kwa sababu tofauti kabisa na sio sababu hiyo ya kukosa usingizi.
Lakini kuna mtu mwingine aliitwa Tango. Huyu ni Mvietnamu mwenye umri wa miaka 64 ambaye alidaiwa kuwa macho kwa miaka 33. Inasemekana kwamba baada ya kupata maradhi mwaka 1973 hakuweza kulala tena. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba hakuna athari zozote zile zilizompata kama vile uchovu na kukosa umakini au kumbukumbu. Alikuwa na uwezo wa kubeba mzigo wenye kilo 50 kila siku, lakini mwaka 2006 ndipo alipohisi udhaifu kwenye mwili wake kwa kutolala. Alijifananisha na mmea bila maji kwa sababu ya kukosa usingizi. Watatu ni Ines Fernandez, mwanamke wa Kihispania ambaye pia alidai hakuweza kulala kwa miaka 30. Kulingana na maelezo yake, alisema hakuweza kulala kwa miaka mingi kwa sababu katika msimu wa joto wa mwaka 1943 alipiga miayo ya ghafla ambayo ilimsababishia maumivu makali yaliyoenda kwenye kichwa chake, na hapo ndipo tatizo lilipoanza. Tangu wakati huo hakuwahi kupata usingizi, hata baada ya kushauriana na madaktari na kutumia dawa za usingizi, bado tatizo lilikuwa pale pale. Wanne ni Michael Kroc. Michael yeye alikuwa mwalimu wa muziki. Wiki chache baada ya kuzaliwa ndipo alipopata matatizo ya kukosa usingizi na kusababisha afya yake kudhoofu. Baada ya muda kidogo hakuweza kupata usingizi kabisa, na baada ya vipimo vya madaktari aligundulika kuwa na ugonjwa wa multiple sclerosis. Hata hivyo, kukosa usingizi sio dalili ya ugonjwa huo. Madaktari hawakuweza kugundua sababu yoyote kwa nini Michael hakuweza kulala. Vidonge vya usingizi vilimfanya hali yake kuwa mbaya zaidi, na kwa bahati mbaya Michael alifariki dunia kwa tatizo la kukosa usingizi kwa muda mrefu. Tumalizie na Peter Tripp. Huyu Peter ni raia wa New York ambaye alikaa macho kwa siku 8. Wanasayansi walimtumia Tripp kwa ajili ya majaribio yao, ambapo aligundua alipokuwa katika chumba cha hoteli alianza kucheka bila sababu, kukasirika na kuchanganyikiwa ovyo. Alianza pia kuota ndoto kama vile kuona wadudu na panya wakizunguka katika chumba chake. Alifanya mambo mengi ya ajabu, hata kupigana na bosi wake, na hivyo ilimsababishia kupoteza kazi. Lakini pia alikuwa na talaka 4, ambapo jaribio hilo liliwafanya watu waamini kuwa kukosa usingizi kuna madhara mengi sana. Mtazamaji, visa hivi vya watu hawa ni vya ajabu. Kutolala kwa miaka mingi kinaonekana ni kitu cha ajabu na kisichowezekana hadi leo, lakini watu hawa walithibitisha kuwa inawezekana kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na zingine. Kwa matukio kama haya tunajifunza kuwa kulala ni sehemu muhimu katika maisha yetu, na ukiipoteza kunaweza kukuletea madhara makubwa sana. Tulale kwa muda ambao ni sahihi kwa afya zetu. Usilale sana, kwa sababu kufanya hivyo inaonekana ni uvivu na kupelekea kutopata maendeleo kabisa. Kwa leo tuishie hapa. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Tausi Halifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,